Habari zenu, karibuni tena katika chaneli yetu hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi nakukaribisha sana sana kujiunga katika chaneli yetu. Leo hii tutajifunza kuhusu visawe. Basi visawe ni nini? Visawe ni maneno tofauti tofauti lakini yenye maana moja. Basi leo tutaenda kujifunza baadhi ya visawe ambavyo vipo katika lugha ya Kiswahili. Kisawe chetu cha kwanza ni adui. Neno ambalo linaweza likatumika badala ya adui ni hasidi. Mfano, adui wa Happy anaitwa Mary au hasidi wa Happy anaitwa Mary. Hivyo kisawe cha neno adui ni hasidi. Kisawe cha pili ni neno paka. Neno jingine ambalo linatumika kama paka ni nyau. Nyau. Mfano, paka wetu anaumwa sana, au unaweza kusema nyau wetu anaumwa sana. Hivyo kisawe cha neno paka ni nyau. Kisawe kingine ni hodari. Kisawe kingine ni hodari. Neno jingine ambalo linatumika badala ya hodari ni bingwa. Hivyo basi unaweza kusema kwamba mchezaji bingwa wa Olympics ameshinda tena mwaka huu. Au unaweza kusema kwamba mchezaji hodari wa Olympics ameshinda tena mwaka huu. Neno jingine ni siri. Neno jingine ambalo linaweza likatumika badala ya siri ni faraha. Mfano, nilimwambia rafiki yangu siri yangu kubwa sana. Au unaweza kusema nilimwambia rafiki yangu faraha yangu kubwa sana. Neno jingine au kisawe kingine ni baba. Baba. Au jina lingine ambalo linatumika kwa neno baba ni abu. Hivyo basi unaweza kusema baba yangu alinichapa sana jana. Au unaweza kusema abu wangu alinichapa sana jana. Hivyo kisawe cha neno baba ni abu. Kisawe kingine ni nyanya. Nyanya. Neno jingine ambalo linaweza likatumika badala ya nyanya ni bibi. Bibi. Mfano, nyanya yangu anaumwa sana au bibi yangu anaumwa sana. Hivyo tunaona hapo kwamba nyanya kisawe chake ni bibi. Kisawe kingine ni zawadi. Neno ambalo linatumika badala ya zawadi ni tuzo. Mfano, Frenki alishinda tuzo baada ya kufaulu mtihani. Au unaweza kusema Frenki alishinda zawadi baada ya kufaulu mtihani. Kisawe kingine ni jogoo. Neno ambalo linaweza likatumika badala ya jogoo ni jimbi. Mfano, jogoo aliwika sana asubuhi au jimbi aliwika sana asubuhi. Kisawe kingine ni msichana. Neno ambalo linaweza likatumika badala ya msichana ni kipusa. Mfano, msichana yule ni mrembo sana au kipusa yule ni mrembo sana. Kisawe chetu cha mwisho kwa siku ya leo ni mvulana. Neno ambalo linaweza likatumika badala ya mvulana ni barobaro. Mfano, mvulana yule ni mtanashati au barobaro yule ni mtanashati. Hivyo siku ya leo tumejifunza visawe mbalimbali katika lugha ya Kiswahili. Lakini pia ningependa mtoe maoni katika uwanja wa maoni hapo chini kama kuna kisawe kingine ambacho unakijua. Na pia mnaweza mkanishauri ni video gani ambayo mnataka tujifunze katika video ijayo. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni tena wakati mwingine. Kwaherini.